إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. Natumia fursa hii ambayo ilikuwa ni ya Sheikh, japo nitangulize nasaha zangu za kiimani na miongozo ya kidini kwenu dada zangu, mama zangu, shangazi zangu na wengine ni kama wanangu katika muda huu. Allah tabaraka wa taala ajalie ziweze kueleweka na kupokelewa na zitufae katika safari yetu ya akhera. Ninalopenda kulizungumzia ni swala la atawakkulu ala Allahi tabaraka wa taala, swala la kumweka mbele Allah tabaraka wa taala, kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Jambo la kumweka mbele ni muhimu sana katika imani zetu. Katika hii imani tuliyonayo ya Kiislamu, jambo la kumtegemea Allah tabaraka wa taala ni jambo la lazima. Ukiangalia Allah tabaraka wa taala aliposema, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mtegemeeni Allah, mtegemeeni Allah kama nyinyi kweli ni wenye kumwamini yeye. Kama wewe unasema kwamba namuamini Allah tabaraka wa taala, basi Allah anasema mtegemee yeye. Pamoja na kwamba inaruhusiwa kufanya sababu zinazokupeleka katika kumtegemea yeye, lakini ziwe za halali, lakini kubwa pia ukijua kwamba anayeweza kunisaidia hapa ni Allah tabaraka wa taala na si vinginevyo. Mifano tunayo ya kuweza kuitumia ikaweza kutukumbusha jinsi walivyokuwa waliotutangulia katika jambo la kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano, wana wa Israeli, Allah tabaraka wa taala amewataja katika kitabu chake katika sura mbalimbali na kwa aya mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea habari yao wakati wapo chini ya Firaun, wakati wapo chini ya Firaun ambaye alijitangaza kwamba yeye ndiye Mungu wa kuabudiwa na kutegemewa, yeye Firaun. Na Allah tabaraka wa taala hakulipenda hilo, akataka kumuonesha kwamba yeye sio Mungu na wala hawezi lolote. Hatua ya kuangusha jeuri za Firaun alizozielezea ndani ya kitabu chake zinatuachia somo la kumtambua Allah, zinatuachia darsa kubwa la kuishi nalo katika dini yetu, ili tujue kwamba mbele ya Allah tabaraka wa taala hakuna kubwa linaloshindikana, bali yote kwake yeye ni mepesi. Angalia makuhani wa Firaun walipomuonya na kumwambia kwamba atakuja kuzaliwa mtoto katika Israeli, huyu mwana wa kiume atakuja kuangusha ufalme wako, utadondoka. Kuna mwana katika Israeli atazaliwa. Waisraeli ndio ambao Firauni amewadunisha, amewaweka chini, anawadhalilisha, lakini wanamwambia atazaliwa mtoto katika Israeli atakaye kuja kuangusha mamlaka yako. Kwa hofu, Firaun akafikiria analikwamishaje hili, na yeye anaamini taarifa za makuhani, akajua hili jambo litakuwa lipo, analidhibiti vipi? Akili yake kama binadamu wengine, akaona kwa kuwa nimeambiwa ni mtoto wa kiume katika wana wa Israeli, basi ni kwamba natumia nguvu niliyonayo, natumia nafasi niliyonayo, kila mtoto katika Israeli atakayezaliwa wa kiume, akizaliwa na muua na mchinja. Alichukua maamuzi magumu sana Firauni ili kukomesha asije kutokea huyu mtoto, kwa sababu akiweka mpango kwamba kila anayezaliwa katika Waisraeli anamuua, anamchinja, maana yake atakuwa ni miongoni mwa waliochinjwa, miongoni mwa waliouawa. Haya ni mawazo ya Firauni. Lakini Allah tabaraka wa taala lake akalipitisha katika njia hiyo hiyo aliyoiona yeye kwamba ndiyo ya kujikwamua, akapitisha lake. Siku anazaliwa ambaye ndiye mwenyewe atakuja kumwangusha Firaun siku anazaliwa Nabii Musa alayhi salam. Mama wa Musa akabaki ametatizika, amechanganyikiwa, amevurugwa, hajui mwana huyu ampeleke wapi, na anajua mwanangu leo leo atauawa. Firauni kwa utaratibu aliyoweka, huyu mwanangu leo na atachinjwa huyu, umempata uchungu. Allah tabaraka wa taala akamsaidia. Anasema katika surati Al-Qasas, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi, tukampa ilham mama yake Musa, tukamwambia huyo mwana mnyonyeshe tu, mnyonyeshe tu, wala usipate shida. Fa idha khifti alayhi, ikiwa una wasiwasi na mwanao, una hofu, fa alqihi fil yammi, nenda kamtose kule kwenye mto. La takhafi wala tahzani, ewe mama wa Musa usiogope na wala usihuzunike. Inna radduhu ilaiki, tutakurudishia huyo mwanao. Wajailuhu minal mursalina, na tutamfikisha hatua ya kumfanya yeye kuwa ni miongoni mwa mitume wetu. Firauni hatoweza kumdhuru huyo mwana. Ukiogopa, yani hapo anahiarishwa moja kati ya mambo mawili, ima akae naye tu ndani huko barazani, sebuleni, akae anamnyonyesha tu mwanaye, wala asiogope litatokea lipi, we amwachie Allah. Lakini Allah akamwambia, ila ukihofia, kwa sababu binadamu tuna maumbile ya kuwa na hofu, ukijua kwamba huyu atanidhuru, kuna wasiwasi unaingia ndani ya moyo. Kwa hiyo Allah akamwambia, ukihofia hili la kukaa na mwanao unamnyonyesha, unakaa naye, ukiona linakutia uoga katika moyo wako, basi nenda kamtupe kule mtoni, amtengenezee kisanduku kiwe kama mtumbwi hivi, akakiweke tu kwenye mto Naili kule, halafu yeye arudi. Basi mengine ya huko amwachie Allah tabaraka wa taala. Allah akamwambia, la takhafi wala tahzani, usihofie wala usihuzunike. Inna radduhu ilaiki, huyo mwana tutakurudishia mwenyewe. Wajailuhu minal mursalin, na huyo mtoto tutamfanya ni miongoni mwa mitume wetu, atafikia tu nafasi ya utume. Mama wa Musa amehiarishwa mambo mawili, ima anyonyeshe tu mtoto wake pale ndani, akaona hili kwake ni gumu, japo Allah ameahidi, lakini nafsi ya kiubinadamu ina hofu, mwanangu akiwa anachukuliwa mikononi mwangu, japo atasalimika, lakini ile hali kwamba kuna watu maadui wanamchukua mwanangu mikononi, ikawa haimpi amani. Akaona ni afadhali atokee huko nisikie tu. Akakitengeneza kisanduku mithili ya mtumbwi mdogo, akamtia mwanaye, akamtia kwenye mto, kikaelea. Waqalat li ukhtihi qussihi, akamwambia binti yake ambaye ni dada wa huyu Musa, yani yeye ndo wa kwanza kuzaliwa na ameshakuwa amenyanyukia sasa, anamwambia mama wa Musa, anamwambia dada wa Musa, nenda fuatilia anamopita mdogo wako mpaka tujue kitatokea nini huko mbele, utakuja kuniambia mwanangu. Allah akasema fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun, Dada wa Musa akawa anafuatilia kile kisanduku kimtumbwi kilichombeba Musa, wao bila kujua, pembeni pembeni linamopita anatembea nalo, yeye anapita huku nchi kavu taratibu, lakini anaangalia litakuwa nini hatima yake. Hatimaye akaokotwa na Firauni na mkewe. Firauni na mkewe wakafanikiwa kuokota kile kisanduku ambacho ndani yake kuna Nabii Musa. Kwa maana Musa akafika mikononi mwa Firauni kabisa. Faltaqatahu alu firauna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Allah anasema ili afikie kuwa ni adui yao na ni huzuni katika ufalme wake huyu. Kafika mikononi mwa Firauni, wakati Firauni amechachamaa, hataki kusikia mtoto wa kiume yupo katika ardhi yake, ila mchinje tu. Huyu amefika mikononi mwake tayari. Pale pale Allah anapitisha jambo likamlewesha Firauni, akili yote ikaondoka. Waqalat imra'atu firauna, mke wa Firauni akamwambia mumewe, la taktuluhu, huyu mwana tuliyemuokota huyu leo, huyu msimuue. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu waladan, anaweza kutufaa huyu au tumfanye ni mtoto wetu wa kumlea ndani, huyu tumlee sisi wenyewe. Maneno haya tayari Firauni akili hana. Wahum la yash'urun, Allah anasema wala hawajui lolote kwamba huyo mtoto ambaye alikuwa na hofia atakuja kuangusha ufalme wake ndiyo huyu sasa. Akili hiyo hawana, imeondoka akili ya ubinadamu, haina lolote. Allah anataka kupitisha jambo lake. Musa akalelewa na huyu huyu, lakini Allah tabaraka wa taala akataka jambo lingine, akataka huyu mwana huyu ambaye ni Musa alelewe, anyonyeshwe na mama yake. Hili Allah pia akataka hilo, yani kwa maana kama alivyomwahidi kule, usiogope tutakurudishia mwenyewe. Allah tabaraka wa taala akataka huyu Musa anyonyeshwe na mama yake, mama ambaye kule ameogopa akamtosa kwenye mto ili arudi kunyonyeshwa na mama yake. Allah tabaraka wa taala anasema waharramna alayhi almaradhi'a min qablu, tukamfanyia huyu mwana Musa huyu asikubali kunyonya ziwa la mama yoyote. Firauni ameshakubali tayari kwa ushauri wa mkewe kwamba huyu mwana tumlee sisi wenyewe. Tayari mawazo haya Firauni ameyapokea. Sasa kwa kuwa huyu ni mtoto ataleleka katika nyumba yake, inabidi atafutiwe nani wa kumnyonyesha, kwa sababu ametupwa huyu mtoto. Kila mama aliyeletwa pale ili amnyonyeshe Nabii Musa, Allah anasema waharramna alayhi almaradhi'a min qabl. Kila mama akija kutoa ziwa lake ili Musa anyonye, Musa hataki. Angalia sababu nyingine pia imepatikana ya kuonesha huyu mtoto mwenyewe mbona anatusumbua, basi situmuue tu yaishe, mbona tumewaua wengi. Anakuja mama mwingine, jaribu kunyonya mwana, Musa analia, hataki ziwa. Anakuja mama mwingine, mnyonyesha, hebu tujaribu ziwa langu, Musa hataki, analia, hataki ziwa, analia tu, hataki kunyonya. Sasa yule dada aliyeagizwa na mama yake ambaye ndiyo dada wa Musa, ambaye ni binti wa yule mama aliyekuwa anafuatilia kipembeni pembeni, akafika akakuta wanapata tabu, nani amnyonyeshe mtoto huyu? Ndo akatoa ushauri kiunyonge unyonge, Anawaambia, hal adullukum ala baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, kuna nyumba moja pale, labda nikujulisheni, wanaweza kumnyonyesha huyu na ni watu wazuri. Firauni tayari akili ya kumlea mtoto imeshakaa ndani ya moyo wake kwa ushauri wa mkewe, na mke ndo anataka hasa, huyu hapana, huyu hapana, huyu atakuwa ni mwanangu. Kumbe ndo mtoto mwenyewe huyo huyo. Firauni akakubali, basi muiteni huyo mama huyo, jaribu kumuita huyo mama anayeitwa sasa hivi ili aje kumnyonyesha Nabii Musa. Ndiyo mama mzazi, ndiyo mama mzazi wa Nabii Musa. Analetwa mama wa Nabii Musa. Nabii Musa akapata harufu ya mama yake, harufu ya ziwa la mama yake, alinyonya akafurahi, mpaka Firauni mwenyewe akafurahi. Kumbe Allah tabaraka wa taala anafikisha jambo lake, ahadi aliyompa kule kwamba tutakurudishia mwenyewe huyu mtoto, hapa anarudishiwa. Mama anafurahi moyoni, anajua huyu ni mwanangu, na mama na mtoto anafuraha, amepata harufu ya mama yake. Mtoto ananyonya, mama anafurahi, mke wa Firauni anafurahi, Firauni pia anafurahi, wakati ni mtoto ambaye kwa hakika ndiye atakaye kuja kuangusha ufalme wa Firauni. Mama wa Musa sasa ameajiriwa, sio tu kwamba anyonyeshe mtoto wake, la, sasa anapata kazi ya kumnyonyesha mtoto nyumbani kwa mheshimiwa, analipwa, analishwa vizuri kuliko hata kama angemnyonyesha mtoto wake nyumbani kwake. Inna Allaha balighu amrihi, Allah anasema hakika Allah kwenye jambo lake lazima atalifikia tu. Allah ni mwenye kulifikia jambo lake. Kanyonyeshwa mpaka anafikia hatua alizokusudia Allah tabaraka wa taala kwa mtoto huyu. Limebaki ni somo kubwa, ndilo analotuagiza Allah tabaraka wa taala, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mtegemeeni Allah kama nyinyi kweli mmemwamini yeye, mtegemeeni yeye, msimuweke mbali Mola wenu, msimuweke nyuma ya migongo yenu, msimfanye kama spare tire, yani linafungwa nyuma ya gari mpaka magurudumu unayotembea nayo yapate pancha ndo nalikumbuka lile. Kwa maana kuna gurudumu moja tumelifungia nyuma ya gari huku, hebu tulifunge hilo litusaidie. Allah hafanywi kama spare tire kwamba ni gurudumu la akiba, hapana. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiyo mwenye sisi, yani sisi ni wake yeye, na ametutaka hasa tumweke mbele yeye. Hili tuishi nalo. Kuna mengi yanayopita katika maisha yetu yanayohitaji hili jambo tulielewe. Binadamu ameumbiwa uoga. Uoga huo Allah ameutia ndani ya moyo wake ili aelekeze hofu yake kwa Allah tabaraka wa taala. Asipopata mafundisho sahihi ya dini, hofu hii haielekezi kwa Allah, anaielekeza kwa visivyo kwa Allah tabaraka wa taala. Binadamu hawa watoto wadogo hawa, watoto wadogo ukiwaambia kaburi linatisha, na ukipita kaburini unatakiwa usigeukie kaburini, geukia tu upande mwingine. Akili hiyo atatembea nayo huenda mpaka anaingia kaburini na yeye. Ukimwambia usinyooshe kidole makaburini kunatisha kule, ile hali unayomwambia moyoni mwake inajenga kitu. Sasa tunachotakiwa kuambia ni kwamba Allah tabaraka wa taala ambaye yupo juu ya arshi yake Yupo mbinguni juu ya arshi yake, anatisha. Yeye ndiye mwenye hii dunia na yeye ndiye mwenye akhera. Leo tupo duniani mwanangu, na kesho tunafika akhera. Yatakayokupata uyapime kwa jicho la kiakhera, ili uvuke salama duniani ufike salama akhera. Vinginevyo Allah atakuadhibu. Haya matatizo unaona yanawakuta watu, Allah anayaleta kuwa ni mitihani kwao, ili wamgeukie yeye, wamwogope. Mtoto akazoea, akamwogopa Mola wake, akaishi katika hali hiyo, basi hatakuwa ni mwenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Mfano niliyoanza nao wa Nabii Musa alayhi salam haukuishia pale. Firauni ulipofika muda sasa wa kudondoshwa mamlaka, akatumia nguvu za kuwaita wachawi wake ili kumshinda Nabii Musa kwa ile fimbo yake ambayo akiiweka chini inageuka nyoka, akiingiza mkono kwenye kanzu yake akiutoa umebadilika, umekuwa mweupe mpaka unawatia uoga. Akakusanya wachawi kwamba hawa ndio watakao kuweza wewe Musa, wewe tulikulea hapa, umetugeukia, sasa hivi unajifanya ndio una nini, unatudharau. Nitakukusanyia wachawi watakudondosha. Kweli Firauni alikusanya wachawi, wachawi kweli wa kidunia, wakaleta vitu vyao vya kiuchawi vya kutisha, vitu hasa mpaka Allah tabaraka wa taala anaelezea katika surati Taha, anasema fa aujaza fi nafsihi khifatan Musa. Nabii Musa alipoona wameweka vitu pale vinavyo, jinsi vinavyocheza cheza, jinsi vinavyorukaruka, jinsi vinavyotingishwa tingishwa na kutingisha hali, matunguli si matunguli, maajabu maajabu. Allah anasema mpaka Musa akaingiwa na uoga ndani ya nafsi yake. Qulna la takhaf innaka antal a'la, Musa usiogope. Allah analeta ilham, analeta wahai kwa Nabii Musa, anamwambia Musa usiogope, wewe ndiye utakayeshinda hapa, usiogope. Sasa itafute hii hali iliyopelekea mpaka Nabii Musa kuogopa, kwa maana aliona vitu gani? Ni vitu si vya kawaida maana yake. Ndo akaamrishwa na Allah, weka chini hiyo fimbo yako. Fa idha hiya talqafu ma yafikuna, fimbo ya Musa kuwekwa chini, likanyanyuka jijoka ambalo kila mchawi aliona leo hapa tumekutana na mtaalamu zaidi yetu. Kila mchawi kasalimu amri, kwa sababu joka lilianza kumeza kimoja kimoja. Kama kuna tunguli, kama kuna kamba, kama kuna mizizi, kama kuna nini, kimoja kimoja kinahesabiwa mpaka vyote vinamalizwa. Wakaanza uoga kwamba atatugeukia sisi huyu sasa. Wakamsujudia Allah pale pale wakisema amanna birabbi Musa, birabbi Haruna wa Musa, tumemwamini Mola wa Haruni na Musa. Firauni ametatizika, silaha zake zote zimemuishia mpaka risasi ya mwisho, amebaki pa kukanyaga hajui, na joka la Nabii Musa lililotengenezeka na ile fimbo linarandaranda. Vituko alivyoviona Firaun baada ya Nabii Musa kuishika fimbo yake, kamshika nyoka, amerudi kuwa ni fimbo yake na hakuna kilichopo tena pale. Vituko alivyogeukia Firauni ni kwamba sasa atawaua tu wenyewe wana wa Israeli. Kila aliyemwamini Nabii Musa ajiandae, atakata mguu wa kushoto kwa mkono wa kulia au kinyume chake, atawatia katika misalaba kwenye mitende.
Anaapa Firauni, na mtajua ni nani mwenye nguvu leo, mimi au huyo Musa. Pale ndipo Allah tabaraka wa taala akamwamuru Nabii Musa na watu wake waondoke Misri waelekee upande wa Palestina. Palestina hufiki mpaka uvuke bahari ya Shamu, mpaka leo ipo ile. Wameenda wametembea, waliondoka usiku. Asubuhi Firauni anaangalia hawaoni watu wameshatoka, akasema hapana, lazima niwafuate na nawamaliza wote. Akawafuata Nabii Musa mbele, amefika sehemu ambayo hawezi kuvuka, pale kuna mkondo wa bahari, hawezi kupita. Atapitaje? Watoka Misri wanakuja Mashariki ya Kati huku Palestina, atapitaje? Ameshindwa Nabii Musa. Amebaki yeye na wafuasi wake waliomwamini ile siku, wakiwemo wale wachawi ambao mwanzo walikuwa pamoja na Firauni, wamesilimu sasa, wako pamoja na Nabii Musa na wanaogopa kukamatwa na Firauni, wanajua ndo kifo chetu. Wakigeuka wanaona nyuma kuna Firauni anawafukuza, mbele kuna mkondo wa bahari, hata hawawezi kuvuka, hawawezi. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Pale ndipo waliposema watu wafuasi wa Nabii Musa, Musa, hadi hapa tumekamatwa. Firauni huyo hapo. Hapo ndo unaona maana ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Angalia mama yake Musa alivyotoka kule na yaliyotokea, na hapa jinsi Nabii Musa hajui lolote la kufanya. Firauni wakigeuka wanamuona huyu anatimua mavumbi, ana mahasira na farasi wake, wanakuja mbio mbio kuja kuwaua tu hawa Musa na wafuasi wake. Lakini Nabii Musa hali ya kuwa hajui atafanya nini, anasema inna ma'iya rabbi sayahdin, msiogope, Allah yupo pamoja nami, ataniongoza nifanye nini. Mimi sijui lolote la kufanya, lakini Allah yupo. Sijui lolote la kufanya, lakini Allah yupo, ataniongoza nifanyeje katika hali hii. Na Firauni anakuja tu, anakuja mbio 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 mbio, na nyoyo za wana wa Israeli zaenda mbio, hawajitambui, wanajua leo ndo siku yetu ya kufa. Allah tabaraka wa taala ndo akamletea wahai Nabii Musa alayhi salam. Tayib, Allah tabaraka wa taala akamletea wahai aipige bahari kwa fimbo ile ile, ipige hiyo bahari. Sasa nani katika sisi wanadamu anajua kwamba ukichukua fimbo ukapiga kwenye ile bahari, bahari itatengeneza njia ya kupita watu wakasalimika? Akili hiyo haitupo nayo, lakini Allah tabaraka wa taala ndo akatoa mwongozo huo. Nabii Musa akapiga ile bahari, fanfalaq, bahari ikajigawa. Fakana kullu firqin katawdi alazim, kila upande ukawa kama mlima mkubwa, kila upande maji yameganda kama barafu, yametengeneza njia kavu, yametengeneza maji yamejigawa, chini ni unakanyaga kavu kabisa. La takhafu darakan wala takhsha, huogopi hapo kukamatwa na Firauni na wala huna hofu yoyote. Wakaingia wana wa Israeli taratibu mpaka wanatokea upande wa pili, na Firauni huku nyuma akaona kama wamepita wale malofa wale, mimi ndo nastahili zaidi kupita pale, kumbe ndiyo kifo chake. Hapa kunapatikana picha ya kwamba katika mazingira ambayo inaweza kuwa akili yako unaona sasa itakuwaje, lakini Allah tabaraka wa taala ndiye anajua itakuwaje. Wewe mambo mshtakia Allah tabaraka wa taala. Ukiona mambo yamekutatiza, ukiona hali huelewi, kuna vitu na vihofia, Simama usiku uswali rakaa zako, uombe msamaha kwa Allah, mswalie mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umtukuze Allah tabaraka wa taala kwa adhkari zilizothibiti kwa sauti ya chini tu. Ukimaliza muombe Allah dua akusaidie, akukwamue, lakini dua iwe ni nzuri, dua isiwe mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yustajabu li ahadikum ma lam yad'u bi ithmin au qati'ati rahimin, mmoja wenu dua yake itakubaliwa muda wa kuwa yeye aombi kwa jambo la madhambi au kukata undugu. Yani usije kuomba na kuomba Allah mwenzangu aachwe nibaki mimi, hiyo itakuwa si dua nzuri. Ikiwa na yeye pia anakuombea wewe, itakuwa hatufiki. Ina maana dua iwe ni nzuri na kuomba Allah tabaraka wa taala, leo nipo duniani, naomba unisaidie kuniongoza nipite njia unayopenda Allah na kuridhia, siku ya kukutana na wewe nifike salama, unikinge na shari za viumbe wako, unitengenezee mambo yangu, au huyu binti huyu Allah jaalia apate mume, au uibariki ndoa yao waishi salama na mambo kama haya. Yani omba jambo zuri linalopendeza katika sheria. Kama kuna unalihofia, muombe Allah akukinge. Hii ni namna ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Unafanya vile unavyoongozwa ili Allah akusaidie. Usiseme itakuwaje, mengine mwachie Allah, lakini ujiepushe na vya haramu, ujiepushe kula visivyo vya halali, ili dua yako ipate wepesi wa kujibiwa na Allah tabaraka wa taala. Angalia kwa upande wenu, dada zangu, kina mama, shangazi zangu, mabibi na wanangu wengine kama wanangu, upande wa masi ni tatizo linakusumbueni sana kuliko kwa wanaume, yani matatizo ya mashaitani ni katika matatizo yanakusumbueni sana ukilinganisha na tatizo hilo kwa upande wa wanaume. Kuna mambo ambayo mnatakiwa mjitahidi kujiweka sawa. Allah tabaraka wa taala ametupa miongozo inayotusaidia kutuweka sawa, ikawa ni sababu ya kupata kinga yake. Lakini hili la kumweka Allah tabaraka wa taala mbele ni jambo muhimu sana linalohitaji kuzingatiwa na kupewa nafasi katika maisha yetu ya Uislamu. Mimi hizi ni nasaha zangu na mifano niliyotoa, na hisi inaweza kutupa somo kubwa sana, kama Allah tabaraka wa taala alivyolifanya hilo kuwa ni somo la kudumu mpaka siku ya Kiyama. Nimeanza na surati Al-Qasas na surati Taha ambako kumetajwa kisa cha Firaun na Musa na mama yake, ili kibaki kuwa ni somo kwetu, tuishi katika maisha ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala, na Allah atujalie kuwa ni miongoni mwa ambao wanaostahiki kupata huruma yake. Tayib, alhamdulillah. Nianze na swali la kwanza, na niko na shekhe hapa kando, kama kuna ambalo litakuja vibaya jibu lake naomba atakuja kumalizia. Maswali yako mengi, lakini tajitahidi kufupisha muda kadiri itakavyowezekana. Jibu swali la kwanza, hal albid'atu min alkabair, kama alivyoandika kwa Kiarabu. Naam, bid'a ni miongoni mwa madhambi makubwa. Bid'a ni miongoni mwa madhambi makubwa. Hilo ndio jibu la msingi.
Japo zinatofautiana. Kuna bid'a ambayo moja kwa moja inazaliwa ikiwa ni kubwa, na kuna bid'a ambayo inazaliwa kama mbuyu wanavyosema ulianza kama mchicha. Kwa hiyo unaweza kuwa wewe ni hatua ya kufikia malengo ya shaitani, kwa sababu bid'a hatima yake ima ni ukafiri au shirki. Kwa hiyo wewe ikawa umeupanda mche wa kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo bid'a zote ni dhalala na ni katika madhambi makubwa. Hakuna bid'a ambayo tumeruhusiwa kisheria. Hilo ndio jibu la msingi. Hal albid'atu min alkabair? Nasema naam, albid'atu min alkabair. Swali lingine anasema dada yangu huyu, ikiwa mume haswali wala hafanyi nadhani ameandika amekusudia hafanyi ibada wala hafungi. Tayib, ikiwa mume haswali wala hafungi wala hana ishara yoyote ya dini ya Uislamu, je, huyu inafaa kujitoa kwake? Na ikiwa umejitoa akawa anatoa matumizi kwa ajili ya watoto, mwanamke akala, je, ni haramu au la? Kwanza kujitoa ni lazima kwa hali iliyokuja katika swali. Mume haswali, mume hafungi na wala hana ishara yoyote ya dini, unatakiwa ujitoe. Ila sasa kujitoa kwenyewe sio kutoroka. Inawezekana uliolewa naye wakati wote mpo hivyo hivyo, au uliolewa naye wakati huelewi utaratibu wa sheria unazungumzaje, kwamba wewe ulikuwa unajali dini, yeye amekuja kukuoa hakuwa ni mwenye kujali dini, ikawa kosa lilianzia hapo. Au mlioana mkiwa katika hali zinazofanana, lakini baadaye wewe ukaielewa dini. Katika hali kama hii, sheria haikuruhusu kukaa na mume wa namna hiyo. Allah tabaraka wa taala ameharamisha ndoa za makafiri, anasema wala tumsiku bi'isamil kawafir, msikae na wanawake ambao ni wa kikafiri. Hakuruhusu hilo. Na mwanamke kukaa na mwanaume ambaye yupo katika hali uliyotaja inaashiria huyu mume hana chochote katika dini, lakini kwa kuwa ilifungwa ndoa, yeye anayo shubha ya kukamata na kupa mwongozo. Uzingatie njia nitakazozielekeza, sio kwamba umetoka leo Alhamisi, labda unatoka hapa ndo unafunga virago unaenda nyumbani. Utaratibu ni kwamba unatakiwa upeleke kadhia kwenye mahakama ya kadhi yoyote, kadhi awaye, kwa sababu kwanza ni kujua hukumu ya sheria, mbili kule unaenda kupata msaada na nguvu ya kukukinga kisheria. Nenda kwenye mahakama ya kadhi ukatoe malalamiko yako. Mume niliyeolewa naye nilikuwa sijui kwamba haswali, hafungi na wala hana chochote katika dini, yeye amekuja kunibainikia haya, siwezi kuishi naye, naomba msaada wa mahakama ya kadhi niondoke katika ndoa hii. Yeye kadhi ndiye ambaye anatakiwa kuimaliza ndoa yenu. Kuna kitu anaita fashu, anakisimamia yeye. Yeye ndiye ambaye ataandika waraka wa kuivunja ndoa baada ya kufuatilia kwake, akijikinai, akitosheka, ule waraka ni kama talaka iliyotolewa na mume. Tumia utaratibu huo. Na ikiwa mmeshatengana na huduma za kuwahudumia watoto natoa, yeye aendelee kuwahudumia watoto, na pale sio mumeo. Na kama utakula sehemu, kwa sababu wewe ndo mpishi, si tatizo katika hali ile kwamba wewe ni mpishi, unampikia, unawapikia wanaye ambao pia ni watoto wako kwa upande mwingine, kula kile si tatizo, lakini ndoa kwanza iharibike, vinginevyo ajirekebishe, aswali, afunge, awe ni mwenye kufuata dini. Vinginevyo tumia utaratibu nilioashiria katika maelezo ya mwanzo. Swali la tatu linasema, mume hataki nisome dini na watoto, ila mimi nasoma kwa siri, ila watoto hawasomi dini. Mimi nasoma darsa za kisunna, yeye yupo katika bid'a. Kukukataza kusoma dini ni kosa. Haya mambo mengine huwa yanakuwa yanapelekwa kwenye mahakama, yaani hizi ni kadhia zinapelekwa kwa kadhi. Unamshtaki mumeo, mume wangu haniruhusu kusoma dini. Sasa ujiandae, lakini Kwa sababu mahakama ya kadhi inaweza kukuuliza sasa unasemaje? Sasa ukiona kwamba salama yangu mimi ni afadhali nisikae na huyu kwa sababu ananikwamisha jambo muhimu la kuijua dini yangu, basi jiandae kabisa, mwambie aniruhusu nisome dini na yeye awe katika mwenendo huu. Kama hilo haliwezi, naomba ofisi yako inisaidie nitoke kwenye ndoa hii. Ofisi na mahakama ya kadhi ina mamlaka ya kuandika talaka kwa ridhaa yako, na baada ya kumpa sharti la yeye kukuruhusu, akikataa basi mahakama inaandika talaka, unatoka huru bila ya kujivua. Haya makosa yatokanayo na wanaume wenyewe, safari yake sio ya kwenda kujivua au kujihulu, unampa hela kwamba nitoke, la. Safari yake inaenda kwa kadhi ili yeye aifaski ndoa, aivunje ile ndoa endapo mume hatokubali kujirekebisha. Kwa hiyo safari yake inaishia huko. Fuata utaratibu huo ili mahakama ya kadhi imsaidie, ikusaidie. Na kuna kuja swali muda mwingine hapa, makadhi sisi tunao au hatuna? Makadhi wapo karibu kila mkoa sasa hivi, hao hao wa BAKWATA nenda, kwa sababu unachofanya ni kuangalia sheria kwanza inahukumu vipi. Ukishaielewa sheria kule wanaenda kukusaidia kiofisi ili ukae katika ile sheria ambayo inatambulika kwa mujibu wa mwongozo. Na huyu anasema mume amekuoa, au ungesema amenioa. Mume amekuoa, au niseme mume amenioa kwa mujibu wa muulizaji, lakini ulikuwa na watoto wako kwa mume wa kwanza aliyekuacha. Huyu mume wa sasa hataki kutunza watoto wako na anajua mtalaka wako hali yake ikoje, hukumu ikoje. Jukumu la mume wa pili kuhudumia watoto wa mwingine sio lake. Jukumu la mume wa pili kuhudumia watoto wa mume mwingine sio lake. Jukumu la kuhudumia watoto ni la baba mwenyewe. Allah tabaraka wa taala aliposema, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Baba watoto, baba ambaye anaitwa baba watoto, yeye ndiyo mwenye jukumu la kuwasaidia chakula, mavazi kwa namna inayoendana na hali yake. Allah amelipeleka hili jukumu kwa baba mzazi wa hawa watoto. Akifa atarithiwa na watoto, wakifa atawarithi yeye. Ama huyu mwingine amekuoa wewe, endapo atawasaidia watoto wale ni ihsani ya kujitolea kama anavyowasaidia wengine wahitaji. Lakini kusema jukumu, jukumu sio lake. Jukumu ni la yule ambaye ndiye baba wa watoto mwenyewe. Haya mambo yaeleweke hivi. Hakatazwi kusaidia, lakini ieleweke hukumu ya kuwasaidia, kwamba usije ukamtia hatiani, sasa wewe hutaki kuwasaidia watoto wangu, ina maana hunipendi mimi na nini, basi mimi nitatoka kwako. Ili utakuwa unalianzisha wewe. Lakini sheria haimbandiki huyu jukumu hili. Baba yupo mpaka Allah akasema wa alal warithi mithlu dhalika, babu wa watoto atachukua jukumu la kuwahudumia wajukuze kama baba mzazi amefariki au ameshindwa kuwahudumia. Jukumu Allah analipeleka kwa baba wa baba wa watoto ambaye ni babu wa wale watoto. Akishindwa yeye, linaenda kwa wengine wanaotambaa kwa upande wake. Hawa ndio wenye jukumu hilo. Tayib. Lakini baba watoto ambaye anaita ni baba wa kufikia anaweza kusaidia kwa ihsani, kwa ihsani. Kwa hiyo unapohisi hili jambo lipo hivi na watoto, afadhali mchukue makubaliano mwanzo wa ndoa. Mwanzo wa ndoa, mimi nina watoto na baba yao hana uwezo wa kuwahudumia, utaweza kunisaidia? Mume akikubali huyu wa pili kwamba nitakusaidia, nitawalea, tayari ni jukumu lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahaqqa shuruti an tuwaffu biha mastahlaltum biha alfuruj, masharti ambayo ni wajibu muyatekeleze ni masharti ambayo mmeyachukua ili mpate uhalali Wa kuwapata hao kina mama au hao wanawake au wake zenu. Yale masharti mliyoyapokea yale, mna wajibu ya kutekeleza. Kwa hiyo kipindi cha uchumba ndio kipindi cha kumwekea wazi habari zote. Mimi baba watoto huyu wa mwanzo huyu hana uwezo wa kuwahudumia watoto wangu, wewe unakuja kunioa, hawa watoto watahitaji huduma kadha na kadha. Sasa hivi mimi napambana mwenyewe, utaweza kuwasaidia? Akisema ndiyo, basi jukumu analibeba, vinginevyo akatae pale. Lakini kama alikuoa na wala mkataba huu haujafungwa baina yenu, hana jukumu, jukumu linaenda kama tulivyoelekeza mwanzo. Shukran. Swali lingine likasema, mume hapendi swala lakini anaruhusu nifanye sheria ya dini, ila yeye hataki. Huyu siye bado, huyu siye. Kwa nini asipende swala wakati ni amri? Maelezo yake yanafanana na yale tuliyotangulia nyuma. Anatakiwa apende swala ili ukae naye. Kama haipendi utoke, tafuta njia za kutoka kwake kwa kuipeleka kadhia kwa kadhi ili ampe sharti uswali, vinginevyo ukishindwa mahakama ya kadhi inaandika talaka yake, ikiwa wewe mwenyewe utakuwa uko tayari kwa hilo, na hutakiwi kulinyamazia na kulifumbia jambo macho ambalo Allah tabaraka wa taala hataki ulifumbie macho. Swali lingine likaja, anasema je, kama mume hajasimama vizuri kwenye manhaji na asimami usiku, hataki mimi nisimame usiku, je, nikiamka bila ridhaa yake nitakuwa na makosa? Huyu tunaangalia mambo ya msingi kwanza ya dini yake, maanake waliotangulia tumetaja hawaswali na wala hawafungi, wengine hawapendi swala, lakini huyu umesema hajasimama vizuri kwenye manhaji. Huyu ni mtu wa kupewa nasaha, tafuta mashekhe waende kumnasihi na watatoa mwongozo zaidi kutokea hapo. Lakini kama swala ya usiku anasema mke wangu hapana bwana, hebu kule kugusana gusana na wewe usiku hivi ndo napenda, hebu usisimame. Mtume amekataza mwanamke kufunga swala ya sunna mumewe akiwa yupo mpaka amruhusu. Sasa hii nayo ni swala ya sunna. We vizia, akikubali siku moja unasimama hiyo hiyo, akikukataza hapana, mke wangu mimi napenda tulale hivi na kugusagusa hapa, basi we mwache, na hiyo ni haki yake. Lakini swala la kusimama vizuri katika manhaji ni swala ambalo anatakiwa apewe nasaha. Nadhani huyu anaswali huyu, nadhani anafunga huyu, na mengine ambayo ni kabairi huenda akawa anajiepusha, lakini hajasimama vizuri katika manhaji. Umesema hajasimama vizuri, ina maana kuna matarajio ya kusimama vizuri. Apatiwe nasaha ili asimame vizuri insha Allah. Niende mbele, anasema barakallahu fikum wa fikunna barakallah. Anasema Sheikh, naomba uwape nasaha wanawake wote kwa ujumla juu ya kusoma dini, kwani wengi wetu tumekuwa wavivu juu ya kuisoma dini yao. Bila kusoma ni kujitia ujinga na hatimaye ujinga utakuja kukudhuru. Mambo mengi ambayo leo huyasomi yanakuja yenyewe, kama Sheikh alivyokuwa naongea hapa, kuna mambo yanakukimbilia, yanakukimbilia na wewe mwenyewe unaweza ushindwe kuyakwepa. Kukaa katika darsa kuna baraka zake. Baraka hii Allah tabaraka wa taala anawataja waliokusanyika katika msikiti, wanasoma kitabu cha Allah, wanaelekezana, wanafundishana dini ya Allah, malaika wanashuka, wanawasikiliza, wanaondoka, wanaenda mbinguni, wanawataja hawa mbele ya Allah. Kuna waja wako wamesimama, wamekaa katika nyumba yako, wanakutaja wewe, wanakuomba msamaha, wanaomba, wana matarajio wapate pepo. Allah tabaraka wa taala anawahakikishia malaika kwa yale ambayo ameambiwa kutoka kwa wale waja waliopo katika nyumba ya Allah, kwamba wao wangeiona adhabu yangu ingekuwaje, basi nishawasamehe. Wangeiona pepo yangu wangeikimbiliaje, basi nishawahakikishia pepo yao. Hii ni kheri inapatikana katika kusoma. Iweje mtu anaogopa, anakwepa, anaona uvivu kama sio shaitani ambaye anamgaragaza? Usikubali kuburuzwa na ibilisu lain aliyelaaniwa, usije pia ukaivaa sehemu ya laana yake. Jitahidi, kama darasa lipo, ni tunu ambayo wengi wameikosa.
Kwa nini uletewe kitu kilicho bora, uletewe kitu kitakachokuwa ni sababu ya kunusurika kwako, alafu unakipiga piga chenga? Ni nini unachotarajia mbele yako? Usiwe mzembe kiasi hichi. Nyinyi ni wakubwa, Allah amekupeni uelewa, akili mnazo, kizuri mnakijua, kibaya mnakijua, na kuna kitu kujua hatima ya mambo kwamba nikiishi hivi baadaye nitakuwa hivi, nikienda mwenendo huu hatimaye itakuwa hivi. Huu mwenendo wa kusoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, mtu ambaye Allah anataka kumpa khairi zake, mtu ambaye Allah anataka kumpa kheri zake, Allah anampa huyo mtu kufahamu, kusoma na kuelewa mambo ya dini. Hiyo ni ishara kwamba Allah tabaraka wa taala anataka akupe rehma zake, akupe kheri zake, akuingize katika pepo yake. Hatua inayoonekana huku duniani ni kwamba mtu anapenda kusoma, anajitahidi kusoma, anaielewa dini yake, anaipa nafasi. Sasa ukiwa unapiga piga chenga, sasa inakuwaje hatimaye? Nitoe kisa kifupi kidogo kwa kadri inavyowezekana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka Madina kwenda Maka kwa ajili ya ile umra, ikasikika na Makuraishi kwamba Muhammad anakuja na maswahaba wake wanakuja hapa kuvamia. Wakatoka waliotumwa na Makuraishi kuja kuzuia msafara huu wasiweze kufika pale Maka katika msikiti wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefikiria afanye nini, akamtuma Uthman aende Maka akaongee nao ili akawahakikishia kwamba sisi tunakuja tuko salama kwa amani. Wakati Uthman ameenda Maka, zikaja habari zisizokuwa sahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikasikika kwa maswahaba kwamba Uthmani ameuawa. Iliposikika habari hii kwamba Uthmani kauawa, pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilisha msimamo, akaona kama wamemuua mjumbe wangu, wamemuua mjumbe wangu, basi hapa tunajipanga twenda kulipiza kisasi. Akawa anachukua baia, ahadi kutoka kwa mmoja baada ya mwingine kwamba wako tayari wataenda kulipiza kisasi cha kuuawa mmoja katika wale maswahaba ambaye ni Uthmani, lau kama habari ingekuwa ni ya kweli. Wakati anachukua baia, mmoja miongoni mwao anaitwa Jaddu ibn Qais akaona yameshaanza hayo, tushabadilisha, tulikuwa tunasema tunaenda kufanya umra turudi salama, yashakuwa mengine sasa. Hapa sasa baia kwenda kuuana, kwenda kupigana huko. Yeye alichofanya akajificha kwenye mgongo wa ngamia akiwa amekaa, ngamia amekaa, yeye akajilaza upande wa pili wa ngamia ili asionekane. Hii baia inafanywa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Yeye amekimbia katika ile baia, hayupo. Lakini mpaka Mtume anamaliza ile baia, ahadi ya utiifu ya kwamba wanatekeleza sasa hatua nyingine, ikaja habari, akaja Uthmani mwenyewe. Uthmani anaonekana huyo hapa, habari ya kwamba ameuawa Uthmani si ya kweli, siyo kweli ile. Lakini tayari Mtume ameshachukua ahadi kwa maswahaba takriban 1400. Huyu alikimbia ahadi hii, akaona yameshabadilika na siyataki tena. Kumbe aliloliogopea halikutokea. Inakuja aya inasema, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hakika Allah amewaridhia, yuko radhi na waumini wote ambao wamekupa ahadi ya utiifu we Muhammad pale chini ya mti. Wote walibashiriwa kwamba wataingia peponi wote. Angalia huyu ambaye alishaona yameanza akakimbia, jinsi alivyoikimbia ahadi ya kupata pepo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe unaambiwa kule ndiko ambako Allah ameahidi kwamba mwenye kuonekana na ishara kwamba yeye anatakiwa kheri na Allah, basi njia ambayo utamuona nayo ni kupenda kusoma. Anaonekana anapenda kusoma, anajiweka mbele, anafanya umuhimu kusoma. Yeye akapiga piga chenga, ina maana atakakokimbilia ni kwa shaitani na si vinginevyo. Na saha zangu naishia hapo kwa upande wa huyo aliyeomba nitoe hizo nasaha, na wengine pia mtakuwa mmezielewa. Na nimalizie swali la mwisho, anasema kumbe kuna lingine hapa, ataangalia.
Anasema katika familia tumezaliwa watoto wa kike, wote wa kike, na tumeolewa na tumeamrishwa wanawake tutulie majumbani tu na tusifanye kazi yoyote. Je, tutawafanyiaje ihsani wazazi wetu na hawana watoto wa kiume isipokuwa sisi mabinti tu, tunawasaidiaje? Kwanza itikie wito wa Allah tabaraka wa taala. Hii ni hatua ya kwanza. Mbili, ukasema sasa tunawasaidiaje? Kwanza ieleweke kwamba mwanamke hajakatazwa moja kwa moja kwamba asifanye kazi, la, ila inaangaliwa ni kazi ya aina gani na mazingira gani ataifanya. Wanawake wanaruhusiwa kuwasomesha watoto wadogo, wanawake wanaruhusiwa kuwatibu wanawake wenzao katika mazingira yao, lakini pia wanawake wanaruhusiwa kwenda kusomea fani ya mapishi, wakasomea namna ya kupika chapati nzuri, mikate mizuri, keki nzuri na vitu ambavyo vinakuwa ni vivutio kwa walaji. Ikawa yeye anajiajiri, anaweza kuwa ni msukuma chapati kwa siku anaingiza 20,000, wala si ajabu, hasa nyinyi mpo mjini humu, ni mambo ya kawaida sana. Mapishi yako akiwa ni mazuri anaweza kuwa ni kivutio, watu wakayapenda. Chapati napika mpaka 200 na zinaisha zote kwa siku, kapata hela nyingi. Kwa mwezi ukawa unapata hela ambayo huenda ni zaidi ya wale ambao wanavuliwa nguo zao ili wapate hela hizo. Ni kitu kinawezekana, sio kwamba haiwezekani kabisa. Sasa tutafanyaje? La, labda wewe mwenyewe ujibweteshe. Sasa fanya kazi za halali ambazo hazikupi uhasama baina yako na Mola wako. Hili ndilo ambalo linazungumzwa, na sio kwamba mmekatazwa msifanye kazi, sio kweli, ila tafuta kazi ambayo inakujengesha imani yako ibaki salama, na wala si kwamba kuonewa huku, bali ni kukulea na kukuchunga wewe mwenyewe kwa maslahi ya akhira yako. Kwa hiyo ushauri wangu, tafuta kazi za namna hii. Ni kazi nyingi kwa watu wa mijini, mnafahamu nyinyi, fursa hizi zipo, lakini pia kuna nafasi ya mudharaba. Mudharaba ina maana wewe unaweza kuwa umepata hela, umepewa na kaka yako, umepewa na mjomba yako, au umeirithi kutoka katika nyumba ya baba, umeirithi kutoka kwa mama, unayo milioni 1, milioni 2, milioni 5, 20, 50, 100, ukafanya mudharaba, kwa maana unamtafuta mtu ambaye ni mwaminifu, unafanya naye biashara, unampa pesa, unamwambia iendeshe hii pesa, faida inayopatikana tunaangalia, unachukua asilimia kadhaa na mimi nachukua asilimia kadhaa. Hizi zote ni fursa za kina mama kuweza kujiendeleza kiuchumi. Mbona kina mama wapo ambao wanamiliki mapesa wengi tu? Usikae katika mkao kwamba sisi tumekatazwa, la, ila angalia kazi ambayo inakuwa ni halali, haikutengenezei uhasama baina yako na Mola wako, uiendee. Na kama unataka mwongozo zaidi, basi washauri mashekh na wenye ilmu na wenye ufahamu wa dini wakuongoze namna ya kupita. Kaa katika mkao huu, unaweza ukapata namna ya kuwasaidia wazazi, watoto wako na we mwenyewe pia. Kikubwa kama tulivyosema katika mada iliyotangulia, kwanza muweke Allah tabaraka wa taala mbele na umuombe fadhila zake. Anasema mwenyewe wasalullaha min fadlihi, muombeni Allah fadhila zake. Ni wangapi wanaume wamejaribu kufanya haya yakadondoka, wala wanachofanya hakieleweki, lakini wapo katika dada zetu ambao wanafanya hivi na hili, mambo yanakwenda vizuri. Naishia hapo katika swali hilo. Na mwisho hijabu, amesema tutoe nasaha kuhusiana na mwongozo wa hijabu. Ni kweli dada zetu sasa hivi mnaenda kusiko kilichokatazwa na Allah tabaraka wa taala, la msingi la kukamata, pamoja na mengi aliyozungumza, anasema wala yubdina zinatahunna, kamata hapo tu, wala wanawake wasidhihirishe mapambo yao, wanawake wasidhihirishe mapambo yao. Sasa mahijabu nayo ya wakati mwingine yanakuwa ni kivutio. Yaani unapita sehemu umevaa hijabu ambayo inawalazimisha wanaume wakuangalie na wakufuate, jicho lile linakufuata, na mwingine anapata matumaini kwamba yule wala si katika wale, huyu atakuwa ni katika wale ambao ni rahisi rahisi wale. Sasa hii ni kivutio ambayo ni haramu, hijabu ya namna hiyo.
Wametaja wanawachuoni katika masharti ya hijabu ni pamoja na hijabu yenyewe kama hijabu isiwe ina mapambo. Hijabu yenyewe kama hijabu kwa sababu umekatazwa mapambo ambayo wewe unakuwa nayo katika mwili wako, ya shingoni, ya kwenye mikono, kwenye miguu na wanja na shedo sijui na vinginevyo, ukaambiwa ufunike yale yasionekane. Sasa iweje kile ambacho umekitumia kufunika mapambo nacho pia ukakitia mapambo? Ina maana bado hujaelewa agizo hili la Allah tabaraka wa taala. Hijabu sharti lake lisiwe, hijabu isiwe na mapambo ambayo ni kivutio, kama ambavyo hutakiwi kujipaka manukato wanamopita mpaka watu na waachia athari ya harufu nzuri. La, hapana, ni ile kiasi cha kujiondolea viharufu vya kuudhi tu vya vikwapa na ni vitu kama hivyo basi, lakini sio kwamba unajipodoa mpaka unajifukiza manukato. Hakuna, haiko hivyo kisheria. Kama ambavyo hutakiwi kuvaa hijabu ya kukubana. Ukivaa ya kukubana maanake bado hujafanya lolote, kwa sababu ikikubana na maana itakuwa inaonyesha jinsi ulivyokaakaa, ulivyoumbiwa na Allah tabaraka wa taala. Hilo nalo unamkosea adabu Allah tabaraka wa taala, utakuwa hujamtukuza katika agizo lake. Hilo nalo halina nafasi. Kama ambavyo mmekatazwa kuvaa hijabu ambayo ni shafafa, inayoonyesha ndani, unajitandika mtandio au kitu ambacho ndani unaonekana kuna kitu chepesi chepesi au nini na nini, vitu kama hivyo. Lakini lingine mnisamee, kuna ambao wanavaa nguo za ndani akiinama mpaka michoro, yani imejichora. Haya ni mambo wallahi yanatia aibu, lakini yanaonekana, na huu ndio muda wa kuambizana. Hatutaki kufumbafumba macho. Wengine wanavaa nguo za ndani, wenyewe mnazijua nguo za ndani, mnazijua. Anainama mwanadada, mna muda mwingine amevaa hijabu, lakini akiinama ile michoro ya ile nguo ya ndani inaonekana kwenye maeneo fulani. Si adabu, wala msivae hivyo. Vaa nguo kwa ajili ya kujistiri, kwa ajili ya kuitikia wito wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hijabu zikae katika hali ya namna hii, iwe ni fadhfadha, nguo kubwa inayokufunika, ukivaa ile inaleta maana ya kusitiri na ya kujihifadhi kama ulivyoagizwa na Allah tabaraka wa taala. Na Allah akasema dhalika adna an yurafna fala yuudhaina, wakivaa hivyo watafahamika, hawatofanyiwa maudhi. Lakini ukivaa haya ambayo tumeyagusagusa, itakuwa watu wanajua kwamba huyu siye, huyu amelazimishwa tu na mumewe, lakini huyu siye huyu. Na kuna ambao wanapata matumaini, fayatma alladhi fi qalbihi marad, akapata matumaini ambaye